What's up fam, what's up YouTube family, hope you're doing okay. As for me, I'm doing fantastic and I hope pali unaniwatch uko firi kama mimi. So wadau, kuna kitu moja imefanya ni shoot hii video, na ukiusha watch hii video na urealize kuna mtu unajua na ame-upload such kind of videos, tafadhali just share this video, ama tu uende umwambie tu directly I delete your video, I pull down that video, cause guys, vile kunaenda kuna watu watalala ndani na si mimi nitawashika, si mimi nitawafanya walale ndani, but wacha tu sheria itachukua mkondo wake, cause ninaona sasa watu ni kama wamemea pembe, watu ni kama ndo wanaingia ndani ya maisha ya watu, wanajua vile wako, cause right now kitu inaendelea sasa kwa mtandao, hii story ya Shalkido iko kila mahali, na kuna watu already washakimbia, wamesha shoot videos wakisema that Obinna, sijui Eric walishapeana ule mtoto, walishamsacrifice. Guys, hizo ni vitu gani sasa? Hizo ni vitu gani? Huyu mtu hataka kupeleka kotini, uko na evidence ya kuonyeshana. So nataka tuende pole pole, pole pole, slow, slow, slow. Tuanzie kwenye hii story ilianza. And tega masikio vizuri. So guys, wenye mnajua kufuatilia vitu za online, mtaniunga mkono hapa. Hii story mtu alianzisha hii story yote kwenye imefika vile Shalkido alisaidika nini nini. Commentator 254 ndo alianza hii, ndio ali hear hii story for the first time after Shalkido ameshaitisha usaidizi. So hadi akaenda kwao, ile si kwao, ile kwenye alikuwa anaishi kule Ukambani na huko Kithimani. So akaenda akamshoot na akapeana namba huko, at least watu wamsaidie, cause mliona pia maisha alikuwa anaishi. After that, immediately after your story isha hear, you know what, this and that, Eric Omondi reached out to commentator. After ame reach out, alimuuliza vile anaweza fikia ule kijana amsaidie. Yes, na team Sisi kwa Sisi ika come through, kijana akanunuliwa bike cause aliulizangwa kitu anataka, ile taka anahitaji zaidi zaidi, alisema yeye anataka nduthi, na akishapata nduthi kutoka hapo sasa anaweza jibuild kutoka pale. And that is what happened. Eric na team Sisi kwa Sisi waka come through, kijana akabaiwa bike na akaingia grao kuchapa kazi. Aya, after Eric, team Sisi kwa Sisi ime come through, Obinna aka invite Shalkido kwa show yake. Nataka guys tusikizane vizuri. Commentator ndo alianza, Eric, then Obinna akamuinvite kwa show. Akamuinvite kwa show, akamnini, akampea pia kazi. And mlisikia pale alikuwa anaelezea sijui Dignity Furnitures watafanya kama wao, and that is what happened. Dignity Furnitures waka come through, wakafurnish au kila kitu nini nini, and sasa watu kutoka hao wakaanza sasa kusaidiwa pia na watu wengine huku na kule, and maisha ikasonga vizuri. Hadi kuna watu walikuwa wamempromise kumlipia rent hii month, like Tumbili is one of them, nini nini. Pia alikuwa alishaimwekea mafuta, alishaimnunulia mafuta nini nini, hivyo ndo hizo ndo vitu walikuwa wanatry kuelezea. So shida iko hapa. After Shalkido amepata accident, Obinna alikuwa informed and akakuja sisi akatuelezea ni nini ili happen ndo Shalkido akapata hiyo ajali. Obinna akatuambia that yeye na Shalkido walikuwa kwa event. Event ikaisha na ilikuwa 4 am, wakaachana, kila mtu akaenda zake, akaja amemwekea full tank mafuta and then wao wakaishia. So ndo wanakuja kupewa news that Shalkido alipata accident and then Obinna akaenda kumuona, akapata amewekwa ICU. Na akakuja hizo zote akatuambia, but sasa shida iko hapa hivi. Kuna blame game inaendelea kwa mtandao. Inasemekana Eric Obinna ndo wanajua kitu kilifanyikia au kijana. Hiyo ni kublame mtu na hiyo ni accident. Ajali haina kinga. Hiyo ni accident tu kama zingine zenye huhappen.
Haya, kwa comment section ukitry kupita pale kuna a lot a lot. Kuna watu wanasema mbona Obinna kumchukua ambebe na gari yake, mbona awache aendeshe nduthi hiyo usiku yote? Kuna watu wanasema, so watu wanasema Obinna ndo alimsacrifice. Kuna watu wanasema kama hii ajali inge happen Shalkido akiwa kwa hiyo gari ya Obinna and then Shalkido akufa yeye mwenyewe, bado watu wange blame nani? Bado watu wangesema vizuri sana, sasa Obinna ndo amemsacrifice. So hapo hakuna chati Obinna sijui alifanya, Obinna alifanya. Hiyo ni accident. Na let me tell you guys, kama hii kitu itaendelea, mbona nimeona some of those videos zimeanza kutrend, kuna mtu atajipata ndani. So that's why nimeanza hivi na hii video nikiwaambia that make sure hao watu wamefikiwa na hizi habari, cause they are risking, wana risk, na mtu akipelekwa mbele ataulizwa, uliona akimsacrifice, uliona eh? Utasema nini? What will you say? Utakuwa na evidence, utakuwa na kitu ya kusema ama kuambia koti. Guys, let's tuji, yani that's why niwaambia tuwachangi kiherehere. Kitu ikihappen tuache kubamba, una shoot video upate views, una shoot video upate sijui followers na unaharibia mtu jina. Let me ask you one guys, let me ask you one thing. Obinna kuna familia, Obinna kuna watoto. Familia yake inafeelaje ikisikia mtoto wao inasemekana ndo alifanya, ndo alipeana mtoto wa wenyewe? Familia ya ule kijana inafeelaje ikisikia ati Obinna ndio sijui alipeana mtoto wao? Hiyo ni kitu gani mna try ku create hiyo enmity? Obinna onekane mbaya yet hakuwa peke. Obinna si yeye peke yake alisaidia Shalkido. Commentator ako pale. Bado hata nimeona comment inasema mkimention Obinna hapo na Eric msahau commentator. Kama basi hivyo mnasema ni kweli, basi wote watatu na wale watu wengine pia hata wenye walichanga ile pesa wakuwe hapo, cause wote walisaidia. Wote walisaidia. Mwenye hata alichanga hiyo 10, hiyo thao ako pale. So blameni kila mtu cause hivyo ndo mnataka. Wacheni like kupenda Obinna akae mbaya, wacheni kuonyesha na Obinna kwa familia ya kijana yeye ndo alifanya. Vitu zi happen, watu pass. Watu wenye kufa na gari huku ni Obinna kwanga amefanya. Tutry kufikiria guys, siteti but I'm trying to imagine ati kitu ikihappen, mtu amekufa ukiwa na yeye, inasemekana ati wewe ndo unajua kitu ilimkula, wewe ndo ulimpeana sijui nini. What is that? Do you think huyo mtu atafeel vizuri? Na by the way, hii kifo ya Shalkido ili hit Obinna vibaya sana. Like ilimuhit. Unajua ilikuja ni shock, ilikuja tu mara moja pap. Cause vile watu wali receive hizi news by the way, na wakasikia Shalkido ako ICU, kila mtu was like ameshikilia tu roho, ameshikilia roho, wako like God save kijana. Hata mimi vile nilisikia hivyo by the way, niliambia tu Mungu mponye tu, atoke tu kwa hiyo room akiwa alive. But hiyo ni mipango ya God. God alikuwa ashaeka hiyo kitu tick. God alikuwa ashasema kijana, kazi yako huku duniani imeisha. And that's why ili happen vile ili happen. And first of all, may his soul rest in eternal peace. Tuendelee kukumbuka familia kwa maombi, shosho pale, nyanyake, babake, maaunties, wote makuzo nini nini. Na pia Shalkido alikuwa na mtoto by the way. I hope after hizi vitu zote pia tutakumbuka ule mtoto and the mom, cause Shalkido was young, alikuwa kijana anajaribu kujiinua, but tutasema nini, isha happen, ime happen and hatuwezi reverse vitu, like hizi ni vitu haziwezi kuwa reversed. So let's just pray for the family. Ukiomba, remember them, cause it's not easy. Hii ni ile inafikanga mahali unasema God angekuwa tu msick, tung'ang'ane tung'ang'ane alemewe, inaeleweka, but hii ni kitu tu ili happen in minutes pap, Anyways, nimeishiwa na maneno, but make sure chenye nimewambia, deliver that message and let me know what you think. Is it right mtu kublame mtu yet hata na evidence? And also remember, Obinna was not alone mwenye alisaidia kijana. So the ball is on your hands bana.